ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا غفرانا، نسألك وأنت الأسمى، نأمل عفوك سبحانا.
يا خالقنا يا رب، لعبيدك أنر الدرب. يا خالقنا يا رب، لعبيدك أنر الدرب، واملأ عالمنا الحب يا ذا الأسماء الحسنى. يا خالقنا سبحانك، الله التواب الإله الوهاب الرب القريب الطيب المجيب الرقيب الحسيب.
يا رب.
المقيت الوارث السبوح الودود الفتاح الصمد الواحد الأحد الجواد الهادي السيد الشهيد المجيد الحميد.
يا رب.
القهار النصير الغفار الكبير الجبار القدير الظاهر الباطن القاهر الغفور القادر الستير الشاكر الشكور الآخر المؤخر الوتر المصور البر المتكبر المقتدر الخبير البصير.
نور السماوات والأرض، بديع السماوات والأرض.
نور السماوات والأرض، بديع السماوات والأرض.
الحمد لله رب العالمين.
العزيز القدوس المعظم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، محمد صلى الله عليه وسلم، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أيها المسلمون الكرام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. اللهم اجعلنا من المتقين. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Ndugu zangu watukufu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khutba ya leo imeanza na wasia, na hii ni desturi katika khutba kuanza na wasia. Usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Na wahusieni baada ya kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hakika wamefaulu wale ambao ni wacha Mungu. Wacha Mungu ni wale wanaomwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakafuata amri zake, kisha wakaacha makatazo.
Mwenyezi Mungu tujalie tuwe katika kundi la wacha Mungu. Ndugu zangu Waislamu, hutuba ya leo itajikita katika sura fupi, Suratul Asri. Sura hii Imamu Shafi rahimahullahu anasema, law ma anzala Allahu ala khalqihi illa hadhihi sura lakafatuhum, laiti Mwenyezi Mungu asingeteremsha kwa viumbe vyake isipokuwa sura hii, basi kwa mafundisho yake ingewatosha watu wote na ikatosha kuwa ni mwongozo. Katika desturi ya Qur'ani huwa na maneno mafupi yenye maana pana, yenye maana kunjufu. Laiti yakafafanuliwa basi utadhani ni kama msahafu mzima umeshuka. Hii ni desturi ya Qur'ani na pia hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana makafiri walishindwa kutunga Qur'ani au kuleta Qur'ani nyingine hata kama ni aya moja, kutokana na uslubi wa Qur'ani jinsi ulivyokuwa. Sura fupi, maneno mafupi, lakini ufafanuzi wake ni mkubwa zaidi. Kuna baadhi ya makundi katika Waislamu wanaona kwamba tafsiri ya Kiswahili inatosheleza kabisa katika jamii. Kwa msemo wa Imamu Shafi kwamba sura hii inatosha, ni kuonyesha kwamba tafsiri ya Kiswahili zile ni dondoo fupi sana ambazo zimeletwa katika ile tafsiri, ili angalau huyu Muislamu asiyejua Kiarabu na yeye afahamu angalau kidogo. Lakini haitoshi kuwa kabisa mtu akasoma tafsiri ya Abdallah Farisi, Mungu amrehemu, kisha akawa mufti anatoa fatwa mbalimbali, kwa sababu Qur'ani ina maneno mafupi kisha ina ufafanuzi mrefu sana. Kwa hiyo anaisoma tafsiri kwa lugha ya Kiarabu, akasoma Ibn Kathir, kina Imamu Tabari na wengineo, huyo ndiye ambaye anaweza akaujua Uislamu kwa undani zaidi. Ndugu zangu katika imani, sura hii imeanza na kiapo wal asr. Mwenyezi Mungu anaapia wakati wa alasiri. Wanazuoni wa tafsiri wanasema kwamba hekima yake, miongoni mwa hekima zake ni kule kuchunga wakati na kule kuona umuhimu wa wakati. Ndugu Waislamu, Muislamu haruhusiwi kuapia isipokuwa aape kwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, wallahi, billahi, tallahi na majina mengine mengi kabisa. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye anaweza akaapia chochote katika viumbe vyake, na ndio ukisoma Qur'ani utaona aya mbalimbali zinaapia kiyama, kama hii wal asri, na pia wakati wa alasiri. Lakini nini maana ya kuapia wakati wa alasiri? Ni kuchunga wakati, umuhimu wa wakati. Katika mambo muhimu katika sura hii, sura hii imekusanya mambo mengi sana muhimu, lakini miongoni mwa hayo ni kule kuchunga wakati, ahamiyatul waqt. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ni'matani maghbunun fihima lada kathiri minan nas, neema mbili watu wengi wameghafilika nazo sana, as-sihhatu wal faragha, neema ya afya, afya njema. Mtu ana afya njema, anaweza kutembea, anaweza kuja kusali kama tulivyokuja kusali, hii ni afya njema. Kisha wal faragha, mtu kuwa na wakati wa kufanya jambo fulani. Hivi sasa tuna wakati wa kusali salat aljumaa, hii ni neema ambayo watu wengi tumeghafilika nayo. As-sihhatu wal faragha, mtu akiwa mzima, mara nyingi mtu anajisahau. Mtume anasema hizi ni neema ambazo watu wameghafilika nazo. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa wakati ni muhimu, innal hayata daqaikun wa thawani, ikasema kwamba maisha ni madakika na masekunde. Haya ndio maisha yetu. Mtu anaishi miaka 40, miaka 50, miaka 60, bila shaka akiingia katika mahesabu atagundua ana dakika ngapi katika hii dunia, ana masaa mangapi, ana siku ngapi, ana miezi mingapi na kadhalika, pia ana masekunde mangapi. Kwa hiyo sekunde moja inapoondoka, ujue ni sehemu katika umri wako imeondoka. Innal hayata daqaikun wa thawani, haya maisha ni haya madakika na haya masekunde. Thumma la tusaluna yawmaidhin anin na'im, kisha Allah anasema siku ya kiyama mtaulizwa katika neema hizi ambazo tumepewa, hizi sekunde ambazo tumezipewa, haya masaa, hii miaka ambayo tumepewa kuishi katika hii dunia, yataenda kuulizwa yameisha vipi, yametumikaje. Tunaona jambo simple kabisa, na siku hizi Waislamu nao wameanzisha Sherehe za mwaka mpya, yani mwaka ukiisha wanafurahia. Sijui tunafurahia nini? Ikiwa ulikuwa unaishi miaka 40, mwaka mmoja umekwisha, imebaki 39, imebaki 19, imebaki 9, imebaki miwili, umebaki mwaka mmoja, ndivyo inakwenda hivyo. Sasa kitu gani kinachotufurahisha mpaka tuandae sherehe maalum ya siku ya mwaka mpya? Wanasema haya ni mambo ya kuigaiga. Tumejaribu kuwaelekeza baadhi ya Waislamu, lakini wamekuwa wengine ni wazito. Miongoni mwa haki za Waislamu wanasema ni kusherehekea. Tunasherehekea nini? Tuangalie salafu saleh, khairu nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Hebu tuangalieni waliotangulia katika masahaba. Mtume anawasifia hawa ni watu bora, kisha wale wanaofuatia, kisha wale wanaofuatia. Hizi ni thalath qurun mufaddala, karne tatu ambazo Mtume alizitaja kwa ubora. Waliyafanya haya ya kusherehekea mwaka mpya, badala ya Muislamu kukaa chini, mwaka huu umeisha vipi? Swala za jamaa nilipunguza, zimepungua, nimezidisha kadha wa kadha. Bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira, mwanadamu anajifahamu. Ukijiuliza wewe mwenyewe usiku wakati wa kulala, jiulize siku yako nzima umefanya nini, utapata jibu. Utakuta wakati mwingine umezidisha sana maasi, wakati mwingine umezidisha toa. Kwa hiyo mwaka unapoisha ndio wakati wa tathmini, kuona wapi nilikosea katika mwaka huu uliopita, nifanye nini, na kumlilia Mwenyezi Mungu katika tauba. Watubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kwa Mwenyezi Mungu tauba ya kikweli kweli. Huu muda wa kufurahia mwaka mpya tumeutoa wapi? Ndugu zangu katika imani, haya maisha ndio rasilimali yetu, na haya maisha ndio maandalizi. Wal akhiratu khairu wa abqa, akhera ni bora tena yenye kubakia. Maisha ya kubakia ni maisha ya akhera, lakini maisha ya duniani ni maisha ambayo hayana uhakika, hayana guarantee. Wama tadri nafsun madha taksibu ghadan wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, nafsi haijui hata kesho itafanya nini, katika ardhi gani itafia, hakuna mtu anafahamu. Tunapanga mipango mingi sana, ndio maana tunaambiwa tuseme insha Allah, kwa sababu hatujui. Mtume alikuwa akisalisha akiwaambia Waislamu, sallu salatan muwaddi'in, swalini swala ya kuaga. Mtume anaswalisha, anawaambia watu wasali swala ya kuaga. Maana yake ni kwamba inawezekana swala hii ikawa ndio ya mwisho, na ni kweli ikawa ya mwisho. Wangapi wamesali sala kama hii, kisha baada ya sala Allah subhanahu wa ta'ala akawachukua. Kwa hiyo mtu anaposali kama hii salati aljumaa asiwe na mategemeo kwamba atafika na alasiri. Ikitokea alhamdulillah, lakini ajalie hii sala inaweza ikawa ni ya mwisho. Kwa hiyo namna gani kitu kinapokuwa cha mwisho, lazima ufanisi wake unakuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuchunge sana wakati, tusipoteze nyakati. Leo Waislamu wanapoteza nyakati mbalimbali. Jamii ya Kiislamu inahitaji kusoma. Jamii ya Kiislamu inahitaji kuelimisha ibada zao, kuelimishwa namna gani waishi na familia zao. Jamii inahitaji vitu vingi sana, lakini watu leo wamejikita kwenye mambo kadhaa yanashughulisha watu, yanapoteza muda mwingi. Mjadala tu, mjadala, swala ya jamaa, swala ya jamaa, daraja 27, daraja 27. Watu hawajui kutawadha. Tunang'ang'ana na hii mpaka lini? Anayetoa daraja ni nani? Ni Allah peke yake. Hata sisi tunaosali hapa swala ya jamaa hatujui kama tunapata hizo daraja 27. Allah peke yake ndiye anayejua nani ampe 27, nani asimpe daraja moja na kadhalika. Kwa nini? Kwa kadiri mtu anavyohudhuria kwenye swala yake 100% ikatokea mtu akawa ndani ya sala kwa 100% analipwa asilimia zile alizokuwepo kwenye sala. Na kuna wakati mtu anabaki mpaka na 20% kwenye sala, iliyobaki yote biashara zake. Anasafiri huku na huku, anakwenda huku na huku, anatoa mawaidha huku na huku ndani ya sala. Kwa hiyo unakuta 20%, 10%. Hatari sana. Si swala la kupoteza muda kujadili tunachopewa na Mungu. Hii ndio mtoaji, wewe fanya juhudi zako. Wal asr, Mwenyezi Mungu anasema na hapa kwa wakati wa alasiri, innal insana lafi khusrin, hakika mwanadamu yoyote yuko ndani ya hasara. Allah ametangaza tangazo hilo, kila mwanadamu yuko ndani ya hasara. Sote sisi hapa wanadamu. Kwa kila mmoja aangalie sifa gani ambazo zimevuliwa, ili ajiangalie mwenyewe, je, yumo ndani ya hasara au hayumo? Wal asr innal insana, Hakika mwanadamu la fi khusrin, yuko ndani ya hasara, illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini, waamilu salihati, wakatenda matendo mema, watawasau bilhaqi, kisha wakahusiana katika mambo ya haki, watawasau bisabri, na kisha wakahusiana katika subra. Sifa ya kwanza kabisa ni sifa ya imani. Imani iliyokuwa thabiti, imani iliyokuwa kamili ni ile ambayo ina vitu vitatu. Kwanza inaanzia moyoni, ma waqara fil qalbi, inaanzia moyoni. Moyo umekubali kweli Allah ni mmoja, hana mshirika, hana msaidizi, la ilaha illa Allah, hakuna Mungu anayefaa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Haya yaanzie moyoni. Kisha wasadaqahu lisanu, itamkwe na ulimi. Ulimi usadikishe yale anayofikiria moyoni kwamba la ilaha, hakuna Mungu anayefaa kuabudiwa kwa haki illa Allah, isipokuwa Allah peke yake. Ikiwa mtu amekubali imani moyoni mwake kisha akaitamka, kisha jambo la tatu alamalu biljawarih, kuifanyia kazi imani yako. Umekubali kweli Allah peke yake ndo anafaa kuabudiwa, inatakiwa muabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na wala si kutamka tu hivi hivi, mujarrada nutqi, mtu akatamka tu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, moyoni haipo, kwenye matendo haipo, hiyo imani hiyo haisaidii kitu. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini, hawa hawamo ndani ya hasara. Imani kama tulivyoieleza, ianzie moyoni, ije kwenye ulimi, kisha ije kwenye matendo. Tutakujua vipi kama wewe ni Muislamu? Unaposhiriki matendo ya Kiislamu, unaposhiriki harakati za Kiislamu, ndio watu watakufahamu. Kwa hiyo lazima matendo, kuifanyia kazi imani yako. Waamilu salihat, kisha wakatenda matendo mema. Imani pasina ya matendo haisaidii, kadhalika matendo pasina ya imani hayasaidii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina kafaru a'maluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin 'asif, wala ambao wamekufuru, wamemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, hawamkubali kabisa, matendo yao mazuri wanayoyafanya ni sawasawa na majivu. Majivu yanafahamika, tena majivu ambayo yakutana na siku ambayo ya upepo mkali, ina maana hakuna kitu. Na wazungu wale makafiri wengine wanakuja huko vijijini, wanatembea sehemu mbalimbali, wanasaidia watu vitu mbalimbali, wanasaidia unga na nini na nini na vitu mbalimbali. Watu wengine huwapelekea mpaka wakawaona hawa ni waumini kwa kule kupata misaada. Allah anakataa. Matendo yao ni mazuri, lakini yako nje na imani. Habaa manthura, hayalipo chochote, hayana malipo. Lazima sharti ipatikane ya imani. Na ndio maana tukaelezwa kwamba ibada yoyote haitokubaliwa mpaka iwe na sharti zifuatazo. Kwanza, al-ikhlas. Baadhi ya wanazuoni wanahesabu sharti hizi mpaka tatu, wakiuingiza Uislamu ndani, na wengine wakajikita katika sharti mbili. Al-ikhlas, mtu kuwa na ikhlas, na huwezi kuwa na ikhlas bila imani. Mtu ni Muislamu kisha awe na ikhlas katika ibada yake. Kisha sharti ya pili, al-mutabaqa, kule kuafikiana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya ndio matatizo, na hili ndio gogoro kubwa kwa Waislamu hasa hasa wa zama za leo. Wengi wanasali, wengi wanamsalia Mtume, lakini je, tunavyosali ndivyo alivyosali Mtume? Tunavyomsalia Mtume ndivyo alivyofundisha? Hizi ibada zote tunazifanya lazima turudi kwa Mtume alayhi salatu wasalam, alizifanya vipi? Sallu kama raaitumuni usalli. Masahaba walikuwa wakiambiwa, Mtume anawaambia swalini kama mnavyoniona mimi nikisali. Wao walikuwa wanamshuhudia Mtume anasali, wanaangalia amerukuu vipi, amesujudu vipi. Lakini leo Mtume tunamuona wapi? Tusome hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama, tusome mafundisho ya sala. Hii sala tunasali kama mazoea. Wallahi ukimhoji mtu dakika mbili tu haijui sala kabisa. Mtu akichelewa rakaa moja ni tatizo, kwa sababu sala haijui. Mpaka mkute imamu ameanza anze naye. Na tumezaliwa katika Uislamu tukabweteka tu mpaka leo sala tunashindwa kusali. Kwa sababu sala, inama yakhsha Allaha min ibadihi alulamau, wale wanaomuogopa Mwenyezi Mungu ukweli wa kumwogopa ni wanazuoni. Si kwamba lazima watu wao mashekhe wakubwa ndio wakisali sala zao zitakubaliwa. Hapana, mtu aifahamu sala yake, At least kitu gani kinaharibu sala, mambo gani muhimu katika sala, ni vitu ambavyo mtu afahamu. Lazima watu waisome sala ili wajue Mtume alisali vipi. Watu wasome ibada mbalimbali ili wajue Mtume alizitekeleza vipi, na sisi tufuate nyayo zake. Masahaba walisifiwa kwa sababu wao walikuwa wanafuata nyayo za Mtume alayhi salatu wasalam, akifanya jambo naye anafanya. Wakati mwingine mpaka walikuwa wanapitiliza, yatajawazuna alhad, wanapituka mipaka. Mtume anawarudisha katika mipaka sahihi, anawarejesha huko, hapana. Kwa nini? Yote hii wanajikita katika athari za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Zama hizi tulipoacha athari za Mtume tukaingiza uboreshaji wa kwetu binafsi, ndio ibada zimevurugika kama unavyozishuhudia hivi sasa. Ibada ziko hovyo hovyo, watu wanahitimisha tarawehe, mapilao yanapikwa, watu wanakatazwa. Jamani, Mtume hakufanya mambo haya. Wao wanakutolea kuna shehe moja marhumu si nani alifanya mambo haya, wewe unajua kushinda yeye? Ndio maswali yao mengi, hawasemi hata Mtume, hawasemi hata nani. Ni kwa sababu tayari tumeingiza uboreshaji, kila mmoja anataka kuboresha katika hii dini. Hii dini imekamilika. Inna dina inda Allahi alislam, dini ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini ya Kiislamu. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Dini imekamilika, haina haja msaada wote eti watu wakae kujadili tufanye fanyaje hapa, mnaonaje katika rukuu tufanye nini? Lazima tuisome swala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini, wa amilu salihat, kisha wakatenda matendo mema, watawasau bilhaqi, kisha si hayo tu, wakahusiana katika mambo ya haki. Yaqulu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi fa in lam yastati' fa biqalbihi dhalika adhafu aliman. Mtu akiona munkar unafanyika auzuie kwa mkono wake, kwa nguvu zake, kama ana uwezo huo. Hawezi basi aseme jambo hili baya, na kama hawezi kabisa basi achukie. Lakini hiyo ni imani ilikuwa dhaifu. Mlango wa nasaha ni mlango mpana sana, ndio maana ikaja watawasau, kuhusiana, wakahusiana. Hii ni fi'lu musharak, kitendo cha kushirikiana. Huyu anaweza akamuhusia huyu na huyu akamuhusia huyu. Hakuna kundi maalum kwamba lenyewe ndio lenye haki ya kuwanasihi watu wengine. Kila mmoja ana haki ya kunasihi na ana haki ya kunasihiwa. Hii ndio maana watawasau bil haqi, tuhusiane katika haki. Hapo umekosea na wewe ukubali kuambiwa. Hapa ndipo tunapokosea ndugu zangu Waislamu. Yaani kuna watu wameshajipa hati miliki kwamba wao ni wa kuwanasihi tu watu wengine. Yeye akinasihiwa anaona ni makosa, atatafuta kipengele chochote ili mradi atoke pale. Almu'minu mir'atul mu'min, Mtume anasema muumini ni kioo cha muumini. Kwa hiyo wewe huwezi ukajiona mwenyewe, uliza watu. Hawa kina Umar ibn Khattabi walikuwa wanakaa wakati mwingine wanatuma wapelelezi, hebu ulizeni watu waelezee utawala wangu ukoje, fuatilieni kwa nje kule. Yote hii anataka ajue yuko sahihi au hayuko sahihi. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu ambaye ni afdalu nas baada al-anbiya. Abu Bakar Siddiq baada ya mitume, Ahlus Sunna wal Jamaa wanasema huyu ndio mtu bora baada ya mitume. Lakini je, alijipa hati miliki hiyo? Anasema ayuha nasu inni qad ulitu alaykum wa lastu bi khairikum fa in ra'aytumuni ala haqqin fa'inuni wa in ra'aytumuni ala batilin fasaddiduni. Anamwambia watu, mimi nimetawalishwa kwenu, mkiniona niko kwenye haki nifuateni, mkiniona nimekosea fasaddiduni, niongozeni. Wako wapi viongozi hawa wanaosema niongozeni dunia ya leo? Ndio maana uongozi umeondolewa baraka, hauna baraka kabisa. Angalia viongozi wanaojitapa kama mimi ndio mimi, mkinipa mimi nitafanya kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, fulani hawezi, mimi ndio naweza. Mungu anaondosha baraka katika uongozi huo, sababu ametakabar. Alkibriya ridai, katika hadithi al-Qudusi, kibri ni vazi la Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndo anastahiki. Ashiria mbali uongozi wa siasa mpaka pia uongozi wa dini imefikia hatua basi mtu akiwa yeye ndo shekhe, yeye ndo imamu, haambiwi wallahi akosee asipatie, basi yeye ndo hivyo hivyo.
Na watu wakalalama wakati mwingine, huyu mtu anakosea, lakini kuna sherehe zimetungwa mpaka afe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yote hii ni kuacha mwenendo wa salafu saleh. Salafu saleh hawakuwa hivyo, walikuwa wanaambiwa. Hatib ibn Abi Balta'a, sahaba kabisa ambaye ameshiriki vita vya Badri, alipofanya kosa la kuandika barua kupeleka Maka kuwajulisha watu wa Maka kwamba Waislamu wanajiandaa na vita dhidi yao. Kisa kirefu. Baada ya kugundulika walifanyaje kina Umar ibn Khattab? Umar anasema, ya Rasulullah, mtu kama afanya unafiki huyu tumkate shingo. Wakati siku zote wako beneti kabisa katika jihadi. Mtume anamwambia hapana, huyu ameshiriki vita vya Badri. Inateremka aya inamtakasa nani? Sahaba yule. Angalieni wenzetu walivyokuwa na misimamo ya haki. Amekosea mtu anaambiwa, amepatiwa kadhalika anaambiwa amepatia. Lakini leo dini inayumba kwa sababu kila anayeshika yeye ndo anaweza, mwingine hawezi. Mtu akishamwamini shekhe wake basi atakalosema ndo hilo hilo, amepatia sawa, amekosea sawa, yeye yuko naye tu. Subiri siku ya kiyama mtatengana tu. Watu wanataka sana wao kwa wao. Fala tuzaku anfusakum huwa a'lam biman ittaqa. Msisifu nafsi zenu, Mwenyezi Mungu ndiye anajua nani mcha Mungu, nani ambaye si mcha Mungu. Kwa hiyo kila mmoja awe ni shekhe, awe ni nani, awe ni wali, lazima achukue tahadhari kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala asijipe guarantee kwamba yeye tayari ni katika watu peponi. Amejuaje? Masahaba siku moja walimuuliza Mtume alayhi salatu wasalam, baada ya kuelezea kila mtu kadari yake inajulikana, wa motoni wanajulikana, wa peponi wanajulikana. Akamuuliza, ya Rasulullah, kama tunajulikana, ya nini tabu? Tukapigane, si tusali, tufanye nini? Kwani tusingekaa tu kila mmoja akasubiria kadari yake? Mtume akasema, i'malu fakullu muyassaru lima khuliqa lahu, fanyeni jitihada katika amali, kila mmoja Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi. Mtume alijikita hapa tu, hakutaka sherehe kubwa. Mambo ya kadari anayejua Allah peke yake. Kwa hiyo usijipe guarantee moja kwa moja, sali utakavyosali, lakini uwe na tahadhari pia kwa nani? Unaweza ukaingia katika adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu ukishajipa guarantee moja kwa moja, mimi ni katika waumini, shetani anakuchezea kule kule, unakuwa mutakabiru, unadharau watu wengine, hatimaye unafikia pabaya. Muombe Mwenyezi Mungu akujalie matendo yako unayofanya. Hujui mustakabali wako. Leo unaweza ukawa muumini, kesho ukabadilika. Nyoyo za waja ziko kwenye vidole vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anageuza atakavyo. Huu ujasiri wa mtu kujitapa, mimi ndio muumini hakuna mwingine, umetoka wapi? Uislamu gani unaosoma huu wa design hii? Huu labda Uislamu toleo la mwisho. Lakini kama toleo la mwanzo hakuthubutu hata sahaba moja kujiproud kwa watu kwamba yeye ndio mwisho. Hakuthubutu hata mwanazuoni moja kusema yeye ndio mwisho. Hakuna. Sisi tumetoa wapi haya? Mpaka mtu anatangaza Mwanza nzima hakuna mwanazuoni hapa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Okay, wewe ndio mwanazuoni mkubwa kushinda wote. Umejuaje hali hiyo? Mwanza ni hii ya hapa town. Mwanza ni kubwa. Unatoeje fatwa kitu cha Mwanza mzima? Mtu anafanya research, watu wanafanya research mpaka miaka 10. Miaka 10 anafanya research kwa Mwanza nzima, bado hawezi kupata utafiti. Hii ni kwa sababu shetani ameshatuchezea na tayari tumeingia katika mikono ya shetani, anatuendesha atakavyo. Na makafiri wanashangilia, Waislamu wamepata la kuwashughulisha, wamesahau watu wao hawajui kutawadha, wamesahau wake zao hawasali, watoto hawasali, hawavai jilbabu, hawavai nini. Watu wamejikita kwenye jambo moja. Tutafakarini huko tunapokwenda sipo. Tafakarini kabla ya kusema jambo. Alafu hii dini ya message imetoka wapi? Nani aliyowaambia kuna dini ya message hizi? Tunapoteza muda wetu. Wengine wanatoa na fatwa kwenye message. Ukisema maneno haya mara kadhaa unapata hivi. Una ushahidi? Hakuna. Kabuni tu mwenyewe. Ukisambazia watu 10 katika message hii unapata kadhaa. Ana hukumu kabisa. Na usipofanya hivi anakupa na hasara. Ushahidi unao? Hauna. Hamasisha watu kufanya kheri, usiweke limit kwamba ukifanya hivi utapata hii, tutahitaji dalili. Lakini ukiwahamasisha watu wamtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi, sambaza message hii kwa wingi ya kheri, haina shida.
Lakini kitu cha kuweka limiti mpaka unatoa fatwa, unaelekeza maelekezo fulani kana kwamba umeyapata sehemu fulani. Hamwezi kutwahirishana kwenye message. Huyu si hafidhahu Allah, hata mkaandika message ndefu kama nini, Allah peke yake ndo anayejua. Fala tuzaku anfusakum huwa a'lam biman ittaqa, Mwenyezi Mungu ndiye anafahamu nani mcha Mungu. Hata mkataka sana, hata mkaandika phone book zote kwenye Facebook zote mkaandika, Allah anachoangalia moyoni na anachofanya mtu ni nini. Ndugu zangu Waislamu, mwisho wa aya akasema watawasau bisabri, kisha kuhusiana katika subira. Subira ndugu zangu Waislamu, kuna kusubiri katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna kusubiri katika maswaibu, mambo mbalimbali, mitihani mbalimbali inayotukumba katika maisha. Kuna kusubiri katika kuacha maasi. Subira ziko aina tatu. Huwezi ukafanya ibada mpaka uwe na subira. Huwezi ukaacha maasi mpaka uwe na subira. Na ukipatwa na maswaibu ya kidunia, ukiwa na subira unaenda katika njia sahihi. Kwa hiyo dawa pia inahitaji subira. Utatukanwa, utaitwa majina mbalimbali. Ndio maana katika mambo ya kheri watu ni wachache. Mihadhara ya kufundisha sala haina watu, na watu hawajui kusali. Wanataka mihadhara ya kiushabiki tu. Tuna magari yamejazana humu, leo tunazungumzia fulani, leo tunazungumzia fulani, ndio tumejikita humo. Wallahi tutaadhibiwa na mihadhara yetu hii. Lakini watu ukiweka muhadhara, Sheikh Nasr Batu alikuja Mombasa mwaka moja akazungumzia sera ya Mtume salama, hijra ya Mtume kutoka Maka kwenda Madina. Watu wengi hawajui. Yeye kaamua kuzungumzia hijra, watu walikashfu, wakawa wanazungumza ovyo ovyo nje. Sheikh mzima anazungumzia hijra, hakuna hata jambo la msingi ameona. Wewe unaona hijra ya Mtume ni jambo dogo? Ukimuuliza unaijua? Sifahamu, lakini kwani ni muhimu sana. Yaani mtu amejikita katika mambo yale yale tu. Kwa hiyo ana kinachomshughulisha kichwani, hutuba yoyote hasikilizi mpaka igusa anachotaka yeye. Kilichobaki ni kusubiria makosa, tukakosea wapi? Kakosea wapi na tumejikita humu humu. Hujiangalii mwenyewe una makosa gani? Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam alladhi balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: wal 'asr innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ndugu zangu watukufu Islam, sura hii ni fupi lakini ina maelezo mengi sana, lakini mwisho kabisa kwa ufupi Mwenyezi Mungu ameapia kwa wakati na akasema kila mwanadamu yuko ndani ya hasara illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini, wa amilu salihati, kisha wakatenda matendo mema, watawasau bil haqi, kisha wakahusiana katika haki, watawasau bis sabri, na kisha wakahusiana katika subra. Allahumma arhamil khulafa ar-rashidin, Allahumma arhamil khulafa ar-rashidin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma saffif sufuf al-muslimin, Allahumma saffif sufuf al-muslimin. Allahumma damir diyar al-kuffar, Allahumma damir diyarahum birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar.
يا ذا الأسماء الحسنى، يا خالقنا سبحانك، الله التواب الإله الوهاب الرب القريب الطيب المجيب الرقيب الحسيب،
يا رب
المقيت الوارث السبوح الودود الفتاح الصمد الواحد الأحد الجواد.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب فلا يحوي نزقا.